Tukiendelea na taarifa nyingine, wagombea wa kiti cha urais wa shirikisho la FIFA Ali Bin Hussein kutoka Jordan na katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya Gianni Infantino wametaka shirikisho la soka duniani FIFA kuonyesha uwazi kwenye kazi yake. Wawili hawa pia wamelitaka shirikisho hilo kuweka mikakati ambayo itasaidia katika kuonyesha uwazi huo.
Takriban wiki moja baada ya rais wa shirikisho la kandanda duniani Sepp Blatter na rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Michel Platini kupigwa marufuku ya miaka 8 ya kutohusika na kandanda, wagombea urais wa kiti cha shirikisho hilo wametaka mikakati kuwekwa ili kuhakikisha kwamba shirika hilo halitazama tena tabani kama ilivyo sasa. Katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya Gianni Infantino amedai kwamba changamoto kubwa kwa shirikisho hilo ni kuzingatia masuala ya kandanda. Infantino amedai kwamba shirikisho hilo linafaa kuwa na uwazi kwenye masuala yake.
FIFA needs today, first and foremost, is that football is brought back into FIFA.
Center stage, yes.
At the center of FIFA. We need again to speak about football when you speak about FIFA. Today when you speak about FIFA, if you Google FIFA, the word football comes maybe on page 123.
Mwana Malkia Ali Bin Hussein pia alisisitiza kwamba uwazi ni nguzo muhimu katika kujaribu kurekebisha shirika hilo. Mwana Malkia huyo pia ameomba shirikisho hilo kutoa ripoti ya Garcia ambayo ilikuwa ikiangazia masuala ya rushwa kwenye shirikisho hilo.
We also have to have basic norms like publishing the Garcia report immediately right now, because even those who are running for the position of FIFA president, be it myself, be it Gianni Infantino, we need to know what has been going on in this organization, and the public needs to know as well.
Wawili hao watapambana kwenye uchaguzi utakaoandaliwa mwezi Februari mwaka ujao dhidi ya Jerome Champin, Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa na Tokyo Sexwale. Robinson Okenye, KTN Michezo.